Kwa finali ambayo tumeishuhudia Young Africans versus Azam Football Club kuelekea katika michuano ya kimataifa, timu hizi mbili Champions League huenda ikawa hivyo kama haitafutwa Confederation Cup. Unaiona nchi ipo katika mikono salama
Kwa Yanga mimi nadhani nchi itakuwa kwenye mikono salama. Sasa I don't know about Azam. Kwa sababu Azam nao sometime ni sawa sawa na mwizi mteja. Unajua mteja? Wala vuta unga. Usije hata siku moja bwana ndugu yako akiwa mvuta unga kaiba huko, wewe ukaenda polisi ukamchukulia zamana. Umeelewa eh? Anaweza akakutia matatizoni. Ndo Azam. Azam mimi yani sijaelewa mpaka sasa hivi anafelishwa wapi, kwa sababu what I say, Azam ukiangalia kikosi cha Azam, yani ukikibeba kama kilivyo, ukakileta Simba pap, au ukakichukua ukakileta Yanga pap, kile kikosi kinakupeleka sehemu yoyote,
hata kwenye michuano ya kimataifa hiyo.
hata michuano ya kimataifa. Umeelewa? Hebu anza na yule mfano Pascal Msindo. There is no quiet difference between kati ya Romalisa, umeelewa eh? Chabalala hawana tofauti. Wana uwezo wa kukaa sehemu moja chungu kimoja wakapikwa wakagombania namba. Ukija Lusajo Mwaikenda, umeelewa eh? Bado naye vile vile anaweza akakompete akagombania nini? Akagombania namba. Ukija hapa katikati yule Yones Fuentes Mendoza, umeelewa? Ana uwezo vile vile wa kugombania namba sawa baina ya timu hizi mbili. Si umeelewa? Ukija yani Kibangala ndio mchezaji aliyecheza kwa kiwango kikubwa, ameinusuru Azam kwenye magoli mawili. Yani Kibangala. Kuna moja ile alopiga slide tackling kwa Aziz Ki. Unajua kumpiga Aziz Ki tackling mpaka aende chini. Yule jamaa ujue hii masozi yake kama kisado cha nani cha viazi kile.
Maso ya Aziz.
Ya Azizi. Sasa yule unampiga sliding tackling mpaka Azizi anaenda chini afu unachukua mpira. Ile moja ile. Ina maana asingelala akaupitia ule mpira, Azizi alikuwa anamfanya vibaya yule golikipa. Nyingine ile aloenda akapiga tena slide tackling, ule mpira ulikuwa na mzinzo unapelekwa kwa nani? Kwa Mudathir haya, if you remember. Ule mpira ulikuwa unaenda kwa Mudathir ule. Yule mwamba akaenda akaslide ule mpira akaupiga na mguu, ndo golikipa akautoa na nini? Kwa hiyo yani Kibanga amerudi kwenye ubora mkali sana akiwa kama center back, na ndio maana unaona kina Manyama wote sasa Daniel Amo wako wapi? Wako bench. Amesha gain momentum kwa sababu alikuwa affected kisaikolojia. Kwa sababu mchezaji yuko kwenye performance afu leo unaambiwa bwana utakiwi. Umeelewa eh? Yaani timu inakwambia bwana wewe nenda. Yaani timu umefikisha finali afu unaambiwa bwana wewe ondoka, afu wewe ndio MVP. Ilimuuma sana. Kwa hiyo kwa kisaikolojia kama amekuwa affected, lakini sasa hivi yani Kibangala amerudi katika ile nini? Katika movement yake. Umeelewa? Afu ana experience kubwa. Umeelewa eh? Yule Mendoza ana experience kubwa, mechi kubwa. Kwa hiyo uwezi moja kwa moja ukaitoa Azam. Ukipandisha juu pale unamkuta nani? Unamkuta huyu dogo Yahya Zayd. Ni very experienced player naye vile vile. Ndio wao miongoni mwa wachezaji tunaosema kwamba kama unakosa huduma yake, tafsiri yake lazima utoke nje uende ukatafute nini? Mchezaji nje ndo aje kuziba pengo lake. Uwezi ukatafuta hapa ndani namba 6 hapa ukaipata. Labda unaweza kumchukua yule Yaya Zaidi, Mzamiru Yassin, umeelewa, ndo ana uwezo wa kucheza. Ukija Mkude ndo ana uwezo wa kufanya wa kucheza katika kiwango hicho kimataifa. Kwa hiyo mimi namuona Azam wanachezaji wa vizuri. Ukipandisha namba 8 yule mtoto yule wa Kiaya, umeelewa eh? Yuko vizuri sana yule, amecheza mpaka nje. Naye yuko vizuri kabisa. Kwa Azam wana timu bora. Umeelewa? Ukipandisha juu pale ya Faisali, ule utatu wao wa juu, ukija huyu nani? Jibrisila. Ukija huyu nani? Huyu mtoto nani? Kipre Junior. Bado tayari na maana Azam pale wanaenda wanatafuta namba 9 tu, wakiongezea namba 9 ambaye tayari washaenda Colombia. Kwa hiyo kikosi mimi sina shaka nacho. Tatizo management yao, wanaweza kucheza mashindano ya kimataifa? Kwa sababu wote I say klabu bingwa lile ni kasi, lile ni jumba. Uingii mle mpaka umtoe mtu. Na lile jumba watu 16 ndio wanaruhusiwa kuishi mle ndani. Si umeelewa? Yaani nazungumzia 16 bora. Jumba lile wanaruhusiwa kuishi timu 16. Sasa Azam kama Azam atamtoa nani? Yanga amemtoa Elmerek. Yanga anagonga mlango, Elmerek kafungua mlango achungulie nani mgeni huyu? Kapigwa ngumi ya uso, kavutwa nje, Yanga kazama ndani kafunga mlango. Umeelewa? Ndio watu wanavyoishi mle ndani. Lazima umpige mtu mtoe, alafu wewe ndio ufanye nini? Uzame. Sasa nani Azam anaenda kumtoa nani? Tatizo ndio liko hapo. Bora ingekuwa huko shirikisho kidogo. Lakini mule ndani lile jumba. Alafu mimi mashindano ya kimataifa klabu bingwa nayachukulia kama mapango. Kwenye mapango kuna kiza, kuna mambo mengi sana. Kama kilichomkuta ndugu yangu Yanga. Watu ninaposema kiza, jamani humu mapangoni kiza, wakawa wanajua labda kiza kweli. Wakawa wanaambia mimi natoa hadithi za kale. Lakini ninaposema kwamba tuko mapangoni na kuna kiza humu ndani, maana yake kiza ni yale mambo yanayofanya nini, yanayoendelea ndani ya mashindano ya nini?
Ya klabu bingwa. Umeelewa? Mambo yenyewe kiza chenyewe ndo kama kile alichofanywa Yanga robo finali. Yanga unajua alikuwa amecheza nusu finali msimu huu. Ila kiza kilichokuwepo ndani ya nini? Ndani ya klabu bingwa ndicho kilichopelekea Yanga atolewe ndani ya nini? Ndani ya yale mashindano. Kiza kenyewe ndo ile. Unafunga goli mtu anafanya nini? Refari hataki. Nenda kwenye VAR, refari hataki. Ndo kiza chenyewe. Kwa kuna mambo mengi. Umeelewa? Yaani kuna mambo mengi ndani. Sasa haya mambo utawala Azam kajiandaa na haya. Ndio tatizo linakuwepo liko hapo. Kwa sababu klabu bingwa ni on the pitch na out of the pitch. Sasa out of the pitch Azam yuko vizuri. On the pitch me no problem, no doubt. Lakini out of the pitch Azam yuko vizuri? Ndio tatizo linakuwa hapo. Ndio shida inapokuja. Kwa hiyo mimi kwa Yanga no doubt sina wasiwasi. Yanga kwanza kwa sababu sasa hivi kwa nafasi aliyoshika nadhani atavutwa mpaka nafasi ya 8. Ataanzia raundi ya kwanza, sawa eh? Hataanzia preliminary. Azam anaanzia preliminary. Kwa Yanga ataanzia raundi ya kwanza. Anaye kashakuwa mkubwa mkubwa kidogo. Atavutwa mpaka kwenye nafasi ya 7 ya 8 kwa timu zilizokuwepo. Umeelewa? Kama atafanikiwa kuingia nini kwenye 16 bora. Kwa mwisho wa siku mimi namuona Yanga anaweza akaingia tena makundi na anaweza akafanya kitu kizuri. Kwa hiyo iko yani nchi iko kwenye mikono salama. Lakini kwa Azam bado nampa 30%, 70 bado naiacha inaenge hewani kwa sababu sina uhakika na management ya Azam kwamba itaweza. Otherwise waende mezani wakajifunze, wajifunze kwa Yanga kashapata uzoefu. Sababu Yanga kajifunza kwa Simba. Naye Azam aende akajifunze. Umeelewa? Kama kujifunza kwa Yanga, kama atachagua Simba kuhusu management, jamani huku tunafanyaje? Umeelewa eh? Ili tuingie kwenye hili jumba tunafanyaje? Umeelewa eh? Kwao itakuwa rahisi, lakini akitaka ule ukubwa sasa wa kujifanya kwamba mimi na mimi mkubwa, akiiga siasa za Simba na Yanga, na yeye atake kujifunza kiujanja ujanja, hatoweza. Kwa hiyo yeye awe mdogo, arudi chini, awaulize kaka zake, jamani nyinyi mmefanyaje huku ili tuitetee nchi. Hapo mimi nadhani Azam anaweza akafanikiwa.
Twaa lile kombe, kuna pongezi zote ambazo unaweza kuwapa kama shabiki wa Simba?
Siku zote anayepatia anastahili pongezi. Yani wewe ukatae, ukubali, umeelewa, yule ndio bingwa. Na ndio maana hata FIFA wameweka sheria, sawa mtu anapochukua ubingwa anatakiwa apigwe nini? Makofi. Kama kwenye ligi mechi bado zinaendelea, inatakiwa akiwa anaingia mnapiga nini? Makofi. Hadi wachezaji wenyewe wanapanga mstari, wale wanapita mnapiga makofi. Hivyo ni vitu vya kawaida tu, ni game fair tunaita. Sasa ki game fair anastahili kuchukua ubingwa kwa sababu mpaka anakutana na Azam nadhani Yanga ameruhusu goli moja. Umeelewa eh? Kwa hiyo anastahili, amejipanga vizuri. Kwa hiyo anastahili kupata pongezi. Amekuwa bingwa kihalali na fainali umeiona ilivyokuwa. Fainali ilikuwa nzito. Fainali watu walikuwa wanacheza kwa timing, watu wamecheza kwa ujuzi mkubwa. Ile fainali imechezwa, sawa eh? Kuanzia benchi la ufundi imecheza ile fainali. Wachezaji wamecheza ile fainali. Magolikipa wamecheza ile fainali. Kwa hiyo yani kila sehemu ime play part. Uongozi ume play part. Kwa hiyo ndio maana unaona fainali ilikuwa bora, imesimamiwa vizuri mpaka wadhamini nao vile vile wame play part katika fainali yao. Chama cha mpira kime play part, referee nadhani ndio kwa mara ya kwanza mimi namuona yule Lajiga anachezesha mpira katika fairness ya 90%. Yaani amepunguza 10 tu. Kwa hiyo walikuwa wako sahihi. Kwa hiyo moja kwa moja anastahili pongezi.